Hawa Wanitarejea, yule ambaye ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava tuliyemfahamu kwa mara ya kwanza kabisa kupitia wimbo ambao unaitwa Nitarejea aliyoshirikishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Taarifa mpya sasa hivi ambazo ni good news ni kwamba amepata mtoto wa kike ambaye taarifa hii ameitoa yeye mwenyewe Hawa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini katika taarifa yake aliyoitoa Hawa amewapongeza watu kadhaa akiwemo Diamond Platnumz ambaye pia naye amepongezwa sana na Hawa kwenye hiyo hapo taarifa yake ambayo ametujuza hapa kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini kabla sija kusomea taarifa ambayo Hawa ametujuza, nikukumbushe tu kama ndo kwanza kwa mara yako ya kwanza unaitazama Marjo Media sasa hivi, na Marjo Media inakujia hapa. Lakini kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe ili pia uwe unakuwa wa kwanza kupata more stories, more update pindi tu tunapokuwa tunaziachia. Sasa nirejea kwenye pointi yangu, kitu ambacho amekiposti Hawa na kwenda kumshukuru Diamond Platnumz kutokana pia na mtoto ambaye amempata. Kwanza kabisa ameposti picha yake alafu akaiandikia hivi: alhamdulillah, napata muda wa kushukuru. Nimekumbuka nilikotoka, haikuwa rahisi na sikuwaza mwanzo kama nitaitwa tena mama, ila Diamond Platnumz, Mungu akubariki sana, akuzidishie palipopungua. Mashallah, una moyo ambao sijui kuufananisha katika maisha yangu, uliko nikomboa pakubwa. Alhamdulillah, asante. Sio tena nasibu, nimepata binti anaitwa Mariam. Alhamdulillah. Nawashukuru Watanzania wote kwa upendo wenu wa hali ya juu, hali na mali. Kwangu ni nguvu zenu ni kubwa, na wapenda sana. Mungu awabariki insha Allah. Alafu pia akawa amemention hapa Pili Meisana, lakini pia akaandika na kukubali huna baya, Mheshimiwa Babu Tale pamoja na Shaila Vindrani, ambapo pia akamalizia kwa kuandika hakika ninyi ni ndugu zangu. Kitu ambacho pia amekifanya hapo ni kuwa mention hao, lakini pia amemention na yule daktari ambaye ni wa pale nchini India pale ambapo pale nchini India alikwenda kupelekwa na Diamond Platnumz kwa ajili ya matibabu, na mwisho wa siku pia na yule daktari akawa amempokea vizuri kabisa Hawa Wanitarejea. Kitu ambacho pia Hawa amekifanya pia sasa hivi ni kumpata huyo hapo mtoto wa kike na kuenda kumpongeza sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho pia yeye Hawa amekizungumza hapo. Lakini pia akaposti na posti nyingine. Hii ni posti ambayo aliposti ile siku waliokuwa wanafanya show yeye pamoja na Diamond, ambapo show ilikuwa ni ya Diamond, akamwalika Hawa kwenda kuifanya ile show, alafu akaposti video clip, alafu akaandika asante Diamond kwa mwaliko. Nilikuwa natamani niimbe lakini sijui nikaimbe wapi na huko wapi, sijui nikaimbe nini. Hakika nimefurahi, nimefurahika. Mungu akuzidishie insha Allah. Unajua na kipindi ambacho Hawa anaitwa kwenye hii hapa show ya Diamond ndio kipindi ambacho alikuwa na ujauzito, akapanda stejini akiwa na ujauzito, kitu ambacho pia kiliweza kuibua utata mwingi na maswali mengi, na wapo waliompongeza na wapo walioongea pia mambo mengi sana. Lakini nimeona comments za watu mbalimbali ikiwemo comment ya Malkia Karen ameandika congratulations, alafu Hawa kai reply asante sana mama mkwe, mama mkwe wake, kwa maana kwamba Malkia Karen yeye ana mtoto wa kiume, Hawa amepata mtoto wa kike. Lakini pia nimeona Hassan Kazoa amesema hongera yetu japo umekataa kunitambulisha kwamba mimi ndiyo baba, afa kaike moja ya kucheka, sijui kwa sababu ya tonge ya kitenesi unaona utampa aibu binti yetu Mariam. Watu wana masiala sana. Lakini pia kuna huyu anaitwa Prince Amigo amekomenti Hawa wangu pacha yangu kipenzi, kipenzi changu mdogo wangu suni na mfata Mariamu anko wangu nikae naye huku shamba kwangu acheze na wenzie. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia ni kwamba ametambua mchango wa Diamond ambao ameufanya kwenye maisha yake, ukiacha tu kumtambulisha kwenye game baada ya kumpa ile kolabo ambayo walifanya inaitwa Nitarejea. Sasa hivi pia ni baada pia ya Diamond kwenda kumfanyia matibabu, kumsafirisha kwenda mpaka pale nchini India, kipindi ambacho Hawa alikuwa amekutana na matatizo mbalimbali, alikuwa amekutana na shida mbalimbali, ndio kipindi ambacho pia Diamond akajitoa kwa hali na mali Kitendo ambacho kilimfanya Hawa pia amerejea kwenye hali yake ya kawaida. Utakumbuka pia alikuwa na tatizo la uvimbe ambalo pia lilipelekea tumbo lake kuvimba kuwa kubwa, na akatangaza pia kwamba hana msaada wowote ambao anaweza akaupata, na alitangaza kwamba hana pa kukimbilia na hana mtu ambaye anaweza akamsaidia. Mwisho wa siku Diamond akawa ametokea akaamua kumsafirisha kwenda pale nchini India kwa ajili ya kwenda kumpatia matibabu. Nadhani pia ndio kitendo ambacho kinamfanya Hawa sasa hivi arejeshe shukrani zake za dhati kabisa kwa Diamond Platnumz, na anasema hajawa Nasibu, amekuwa ni Mariam, kwa sababu ile siku aliyokuwa anafanya show alipromise kwamba Diamond alizungumza kwamba huyo mtoto akizaliwa basi kama atakuwa ni wa kiume inshallah hakikisha unampa jina la Nasibu. Unajua eh? Sasa mtoto amepatikana wa kike na ndio maana amempa jina la Mariam, kitu ambacho pia kimeweza kuwaibua watu wengi, na nimeona pia comments za watu wengi wakiweza kutililika kumpongeza Hawa na Hawa pia bale vile ambavyo pia amezungumza kwamba hatimaye leo amepata nafasi hata ya kushukuru, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amekata kabisa tamaa ya maisha na alikuwa ni kama vile anahesabu tu siku za kuishi kwamba itafikia siku yoyote yeye atakata ringi, yani atafariki dunia. Kwa hiyo hakuwa na tumaini lolote mpaka pale ambapo akaenda kupatiwa matibabu pale nchini India na akarejea kwenye hali yake ya kawaida kabisa, na sasa hivi ameendelea kuwa na shavu nene, shavu dodo pia watoto wa mjini wanasema. Mwisho wa siku pia Hawa amekuwa pia ni mwanamuziki ambaye amerejesha tayari tabasamu lake na amerejesha furaha yake baada ya kupata mtoto wa kike ambaye amempa jina la Mariam. Sasa wananzengo pia ni moja kati ya watu ambao wamempongeza, lakini pia tutaona pongezi za Chibu Dangote yani Diamond Platnumz zitakuwa vipi? Diamond pia kwenda kumpongeza tena Hawa kwamba itakuwa imeishia pale pale ama pia atarejea naye kuja kumpongeza again baada ya Hawa pia kupata mtoto huyo wa kike. Tunajua safari ya Hawa na Diamond zilikoanzia ama ilikoanzia kipindi kile, pia wote wapo kwenye swala zima la kujitafuta. Hawa ambapo pia alisimama vizuri kabisa kwenye wimbo ambao unaitwa Nitarejea, na ndio maana hata kwenye mitandao yake ya kijamii anajiita Hawa Nitarejea. Ni vile tu ndo jina ambalo ndo wimbo ambao ulimpa fame, ameona ni jina ambalo pia anaweza akaendelea nalo na akaendelea nalo vizuri kabisa na mambo mengine kaa hizo hapo. Yo, big shout out kwake Hawa kwa kupata pia mtoto na kwa kuijaza dunia, kwa kuongeza pia mtu mwingine ama kiumbe mwingine kwenye dunia. Sisi kama Marjo Media pia tunampongeza Hawa kwa hatua hiyo kubwa kabisa pia ya kuitwa mama kwa sasa hivi kwa mara nyingine tena. Yo, unaitazama Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto dada, kama kawis kama dawis.